Leo tumepata ugeni bana na Leo Hitmaker. Sijui unaelewa nikikwambia leo tumepata ugeni na Leo Hitmaker. Actually tumetembelewa na K2GA Studio na nafikiri hii ni mara nyingine tena tunafanya naye interview, ila ni mara ya kwanza kufika ofisini if I'm not mistaken.
Kabisa.
Karibu sana Rick Media.
Asante sana.
Mchizi wa UK.
Mchizo UK.
Una hatari. Takupa dada. Karibu sana. Tuko na K2GA by the way, tunataka tupige naye story kama unavyojua anafanya media tu kama kawaida, wakiachia ngoma wanatutafuta ndugu zao. Tufanye jambo lolote unajua. So tuko naye hapa, lakini niko na Goldberg kama ninavyokuambia siku zote, hiki ni kinywaji cha kizalendo kabisa cha Kitanzania, kinatengenezwa Tanzania, lakini pia kama una umri wa miaka 18 ndio unaruhusiwa kutumia, chini ya miaka hiyo uruhusiwi. Lakini pia kama umefikisha umri, kunywa kistaarabu ndugu yangu, kwa sababu haya mambo hayataki pupa. Lakini pia tuko na Mtashi Motors kuhakikisha kwamba wewe unapata ndinga yako kali muda wote ambao unahitaji. Fanya hivi, nenda Kachube Road Makumbusho ofisini kwao, lakini pia unaweza ukacheck kwa urahisi Instagram kama mtashi_motors. Bila kuwasahau ndugu zetu Webline Computers, tuko nao hapa. Unataka kompyuta na accessories zake zote zinapatikana kwao kwa bei nafuu sana, lakini pia ni original kabisa. Make sure unawacheck saa hii Instagram kama webline_computers. I told you tuko na Leo Hitmaker. Ndugu yangu, karibu sana.
Niambie. Eh bwana, asante sana.
Hivi ile ngoma kwa nini inaitwa Leo?
Ndio sababu leo tu ni siku special ambayo unaweza ukamtakia mtu wako yoyote leo, basi unaamua tu leo au kesho.
Yaani kwa sababu leo. Oh yeah.
Ningeita kesho hii ingependeza pia.
Oh yeah. Hivi K2GA nani huwa na kudesign?
Design ya mshikaji wangu mmoja anaitwa Shaka.
Shaka. Ni wewe unamwambia mimi nataka nitoke kwa namna fulani hivi, au yeye ndo anakuangalia siku husika ndo unamwambia?
Namwambiaga. Namwambiaga.
Unapenda sana hizo kofia?
Kofia ambazo zina wewe mwenyewe unanionaje?
Kwa nini? Sasa si unyoe sasa. Unaweka nywele alafu kila siku unavaa kofia.
Ah, nataka ninyoe.
I mean zionyeshe nywele.
Ah, nazionyesha. Mbona siku nyingine nazionyesha?
Lakini nakuonaga mara nyingi na kofia.
Ah, sio kweli.
Sio kweli? So let's talk about Leo. Leo ni ngoma ambayo K2GA alikaa kimya kwa muda kidogo, alafu akaona ngoja nije na ngoma nyingine. Ukaamua kuachia ngoma yako mwenyewe ambayo sasa hivi unaifanyia media tour.
Yeah.
Nini ambacho huwa unakiangalia sana kwamba kipindi hiki nisitoe ngoma, kipindi hiki ndo nitoe ngoma? Kitu gani unazingatia?
Hakuna kitu ninachokizingatia sababu ukimya nilokaa huu muda mwingi wa sasa hivi ambao nahisi mashabiki wangu wengi sana walichukia. Na walikuwa wanatamani nitoe wimbo muda wowote.
Huwa wanakufuata DM?
Yeah.
That's bad. That's bad.
Wanaongea maneno mengi sana, wanazungumza.
Wao wanasema nini? Achia ngoma au?
Achia ngoma bwana, umelizika na nini? Si umefanya si kitu gani au umelizika kufanya hivyo? Kuna maneno mengi hapa wanazungumza na mengine ambayo ingawa na kunaona kabisa kuwa nawakera watu.
Yeah, sure. Wengine wanatukana pia?
Yeah.
That's bad. Damn.
Mtu anakupa tu.
Shabiki gani anakutukana? Au ni haters?
Anakupa tu.
Wamechukia.
Amechukia, mbona upo hivyo bwana, unatukosea. Utakuta anatuma hizo message, anaona mbona huyu mpumbavu anijibu huyu, mimi naumia kwa sababu yake, afu yeye inabidi atukane sasa hivi hadi aonyeshe usisitizo, yes.
Yeah, sure. Inabidi akutukane sasa.
Yeah.
Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hivyo nikaona nimekaa kimya pia, ukimya wa huu muda wa muda mrefu nilikuwa natafakari pia na kitu ambacho ninachokifanya. Hii ni biashara. Kwa ukiwa unafanya biashara ambapo unaona kuwa unachokiingiza na unachokitoa na unachokiingiza ni vitu viwili tofauti, inabidi uchanganue akili yako pia, wapi unakosea, wapi unafeli.
Toa.
Na ndio maana nimekaa kwa muda mwingi nikaona okay, ngoja nije na leo.
Okay.
Yeah.
So umegundua wapi unafeli mpaka umeamua kupita njia hii tena?
Nimegundua ninachokifeli ni sehemu ya bidhaa ninayoipeleka sokoni. Inawezekana ikawa ina mapenzi na mimi, lakini washabiki ikawa hawaipendi hiyo bidhaa ya mziki, yes.
Kwa maana ya aina ya muziki au?
Kwa nikaona okay, kumbe kuna mziki mimi nishafanya, nimeshaiona ile, ndio maana ningeendelea na miziki ile ingekuwa vizuri. Mimi ni mtu ambaye napenda kubadilika kila wakati.
Okay. Una singeli moja hivi.
Kumbe ninapo ya
Siku ya kwanza ni gani? Yeah, kali sana.
napenda sana kubadilika. Kwa hiyo nishajua okay, kumbe watu kuna sehemu fulani na sehemu fulani ndio wanapenda. Acha niwakimbizie huko huko. Ndio nikaona okay, ngoja ni switch kwenye hizi issue.
Okay.
Yeah.
Kuna namna fulani K2GA naona sasa hivi kama unajiweka pembeni, hutaki kama upewe nguvu. Yaani kwamba tumuone ALIKIBA na push kazi ya K2GA, tumuone fulani. Yaani sasa hivi unaingia mwenyewe, kwa mfano umekuja mwenyewe.
Yeah.
No manager, no nini, umekuja mwenyewe interview. Alafu ukiangalia muda sio muda fulani rafiki. Yaani ni muda ambao mtu ambaye ana kiu na kitu chake.
Nini kinakupusha sana sasa hivi?
Ni hiyo swala la biashara tunasema. Ninachokiingiza na ninachokitoa tofauti. Je, hiki nilichokipanga acha nikione, ndo naingia mwenyewe front, nafanya kila kitu mwenyewe. Hivyo ingawa wapo nyuma watu wananisimamia, lakini naona hebu niweze kuweza kupambana tu mwenyewe kwanza nione, ili hata nguvu zenu zitapokuja nijue wapi nimesimama mwenyewe nikiwepo.
Okay.
Yeah.
That's nice to be honest, kwa sababu wasanii wengi huwa wanajisahau. Ndio maana unakuta mtu hajui nipite njia gani, hajui, lakini kama hivyo wewe unajua njia ya kupita, right?
Sasa hivi najua njia kweli.
Oh yeah. Kuna wasanii wengine ambao wanakuwa kwenye lebo, wanakuwa wanasema kukaa kwao kimya, pengine lebo imetaka apishe kazi za wasanii wengine. Labda msanii wa lebo ambaye ni mwenzake yuko naye kwenye lebo ameachia kazi na mwingine kaachia. Kuna yeye anapotaka kuachia yake anapewa stop. Kwanza tufanye ya huyu kwanza, promotion ya huyu kwanza. Kwako pia huwa inakuwa hivyo kwamba unatamani kutoa kazi ila management inakustop kidogo?
Inatokea hiyo issue, inakuwa mipango, unajua unaweza ukawa umekaa ndani peke yako, una mipango yako pia unaiandaa kwa kujaribu kuipeleka kwenye management, kumbe ile siku ambayo unasema mimi nataka kutoa siku fulani, kumbe kuna management nyingine pia na uongozi, una mtu na manager yake pia washapanga siku hiyo pia watoe. Kwa hiyo washa submit.
Na washa submit.
Kwa hiyo ukifika pale unaambia bwana, hii siku haipo sawa. Hii siku msanii fulani mwenzio anatoa ngoma. Kwa hiyo inabidi sasa utoe okay, basi na sijui nimwachie wiki au wiki mbili hadi mimi nitoe inayofuata. Yes, inatokea hivyo.
Leo haikugongana na ngoma yote?
Leo iligongana mwanzo Na Vanilla.
Na Vanilla. Yeah.
Siku ile anaotoa na mimi nakutakiwa nitoe ile ile.
Ulikuwa unataka kutoa?
Yani kwa taafu sisi tuko tayari yani kila kitu. Nikaona okay, kama Vanilla anatoa mwache atoe, nitatoa inayofuata. Yeah.
Huwa inatokea kuna, unajua kibinadamu, kuna ile kitu chako kisha kipicture kwamba hii nitaipeleka hivi, afu mtu akakwambia stop.
Yes.
Kibinadamu unachukia. Huwa inakuchukua hivyo na wewe?
Mimi sichukii, ila ukiniambia stop uniambie kwa sababu gani pia stop.
So we ikiwa ni valid fact unaacha.
Yani kwa nipe sababu ya kuwa stop. So uniambie tu stop alafu sababu unipi. Hapo tutagombana.
Okay. Hivi unahisi kwa nini watu wengi walihisi wewe umetoka Kings Music?
Kutokana na ukimya wangu nilokaa muda mwingi.
Kwani ukimya, kwani kwenye bio si ilikuwepo na nini?
Bio nipo pale, lakini sasa sijajua mashabiki wanaelewaga vipi.
Unajua hata mimi niliingia kwenye huo mkumbo kuamini kwamba haupo.
Uliingia kwa sipo, kweli watu kibao walikuwa wananiuliza K haupo, lakini kuwa nimeweka ile mnilio, nimeweka ile niseme yale ile message ya pale juu kwenye ile niliotoa.
Yeah. Kwamba upo Kings.
Baada ya kukaa muda mwingi watu toa ngoma, toa ngoma, siwajibu chochote. Kabla ya kutoa ngoma nilikuwa nimejaribu tu kupiga weka picha bana, nina mengi ya kusema.
Yeah, niliona.
Yes.
And I was like, damn.
Sasa pale sasa ndo kikaibuka, mambo yakawa ni mengi. Sema tu kama ushatoka Kings. Lakini wakizama kule bao kule hawaioni, ipo nayo nimekaa kule Kings na nimetulia, lakini hawezi kuzingatia.
Ila
Watu wanasema huyu ana kitu gani anataka kusema. Kukaa kimya muda mwingi unakuwa kuna kitu au unakataza kutoa ngoma au anafanyaje, lakini kwa iko hivyo.
kuna kitu.
Lakini pia maneno yao mengi nilijaribu kuyasoma, comment zile zilikuwa nyingi, lakini nilisoma.
Ulipata wasaa?
Yes, nilisoma zote.
That's nice.
Kwa kusoma pale pia kumenifanya nijue ni kitu gani natakiwa nifanye. Kuna wengine walizungumza ya kwao moyoni, kuna wengine walizungumza tofauti, kuna wengine walijaribu kuniweka sawa kwa kujua kuwa na imani hiyo kwa K unaondoka, sijui unaelewa. Nikajaribu kusoma message zote, afu kasema okay sawa. Nimeshajua sehemu gani natakiwa nipige hatua huko. Kwa ndo maana unanikuta sasa hivi niko hivi.
Okay.
Yeah.
Hivi kuna namna unaiogopa siku ambayo utaondoka Kings?
Si hakuna namna ambayo ninaiogopa, ila nimeona kwa mashabiki wangu wanaiogopa sana hiyo siku.
Wanaogopa wewe kuondoka Kings.
Kutokuondoka Kings. Lakini mimi hakuna namna ambayo ipo.
Okay.
Lakini Kings niseme kama ni sehemu tu ya biashara, simenifahamu, na familia pia. Kwa hiyo inaweza ikatokea leo ikatoka au kesho tukakawa hivyo, au Kings yenyewe inaweza ikafa kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo lazima tu itatokea hiyo hivyo. Yes.
Wakati unasoma concern za mashabiki zako pale, kitu gani ambacho kilikufunguka kichwani kwako wakati uko Kings sasa hivi na ulivyoona zile comments na nini watu wanavyozungumza, nini ambacho kimekuwa kipya kwenye akili yako?
Kipya kimekuwa kuna watu wananiamini sana kwenye kipaji changu kushinda mimi mwenyewe ninavyojiamini.
That's nice. Yaani wanakuamini mpaka wewe mwenyewe hujiamini hivyo.
Yaani mimi mwenyewe mpaka nikisiona sasa, da, huyu jamaa huyu.
Na sijai hata kuonana naye. Na hata hatujakaa karibu mimi na yeye. Yaani kama hivi mimi na wewe. Lakini wanaamini tu kwenye kipaji changu.
Yeah, sure.
Ushanifahamu? Kwa hiyo nimeona okay, huyu anaamini nimfanyie kitu gani ili aamini zaidi. Nimfanyie kitu gani ambaye akaa leo aseme yes. Niliwaambia hata watu wakaa nakaa nao waseme niliwaambia huyu jamaa yuko hivi. Yes, kwa hiyo ndio sasa niko hivi. Jaribu tu kumfurahisha yule ambaye alikuwa anachukia, anaumia.
Yeah.
Alituma message zake kwa kujaribu kuona mafanikio yangu. Mtu anatukana, ananifuatilia. Ananitukana sio kama anipendi, ananipenda. Lakini anatamani kuona kazi zangu ziwe nyingi. Ukimya wangu kwake unamuumiza. Kwa hiyo hata matusi yake pia nilikuwa sichukii, ila nilikuwa na feel kile kitu ambacho anachokifeel kwenye moyo wake ndio mpaka anaamua kutukana.
Okay.
Yes.
Okay, that's nice. Mimi siwezi matusi. Kama hivyo unavyosema wewe in positive way. Ukinitukana umenitukana, hauna upendo.
Hamna, kuna tusi lingine hata sasa hivi kuna register wengi sana wanatumia hata za matusi kukusifia tu mtu anakutukana.
Ukitukana. I can understand that. Unajua mtu hata akiandika tusi kwa namna ya kukusifia, you can understand.
Lakini tusi tu wewe umesema kutukana kutukana tu.
Kuna ile nyingine.
Ndio, lakini sasa kuna mimi uongo dhambi ukinitukana sababu hakuna tusi ambalo geni siye kusikia.
Lakini man, you are human being, unaumia pia.
Sijawahi kuumia kwenye swala la kutukana.
Utafanya unajua kutukane sana.
Amini hivyo hata wakija kunitukana hata kesho waje tu waje.
You don't care.
Yaani kama unanitukana unitoi damu, ash, tukana tu.
Eh? That's not my business.
Tukana tu. Ila sasa ukinitukana sasa na damu navujika.
Yes, funny. Hiyo mbaya.
Afu unatukana ndo wewe nakuona.
Huo ubaya huo.
Au ubaya huo.
Tutamalizana.
Tutamalizana kwa staili yote, lakini kama unanitukana tu nakusikiza sababu huo mdomo ni wa kwako na matusi pia yako.
Nakuelewa.
Umeamua tu kunionyeshea kidole mnaokutana ni wewe. Basi mimi nitashukuru, kumbe wewe unanitukana mimi. Basi haina noma.
Hivyo wakati uko nje haujaingia Kings, ulikuwa una picture maisha ya kuwa kwenye lebo ni ya kwa sababu si ulipewa taarifa kwamba bosi amekubali kazi zako, so anytime unaweza ukaingia.
Yeah. Mimi kabla lebo haijaandaliwa mimi niko hapo ndani ya mjadala niseme wa mpango.
Mpango.
Kwa hiyo nilikuwa hata sijui masuala ya lebo inakuwaje.
Hujawahi kuwa kwenye lebo before? Hujawahi kuwa kwenye lebo? Au ndo ile studio ukiwa una rekodi kwa mafeeling, sisi wa mafeeling sisi.
Sijawahi kuwa kwenye lebo. Mimi uongo zambi sijawahi kuwa kwenye lebo. Ila nikopo na kuna watu wapo kwenye lebo, wanatamani kuniingiza kwenye lebo. Yaani kuna unaenda studio hivi, ile studio inakutaka ina lebo na wasanii wengine. Kwa hiyo nilivyoenda mimi pia wakawa wanataka kuniingiza kwenye lebo, lakini pia nilipofika pale nikaona kuna wale wasanii wakawa kama huyu anakuja kwenye lebo, sijui zile itakuwaje, mimi kile kitu nikawa sijakipenda.
Anatuzuia.
Kwa hiyo nikasema mimi sitaingia kwenye lebo. Mimi nitakuwa tu mshikaji yetu. Nikijisikia kurekodi nitarekodi, lakini msiniingize kwenye lebo. Kwa hiyo sikupenda ile issue.
So huku unajua wewe ulikuwa wa mwanzoni kwa sababu tukisema Abdu na Ali wenyewe ni wenyewe.
Yeah. Mimi ndio nilikuwa wa mwanzoni.
Wewe ndio wa mwanzo kabisa.
Yeah.
Ndio maana ilikuwa rahisi kwako kuingia kwa sababu hakukuwa na mtu yeyote wa kujisikia vibaya.
Ilikuwa ni rahisi sababu pia hata wao mliowakuta wote walikuwa na mapenzi tu bwana, wewe familia tu enjoy, haina shida hivyo.
Wewe njoo njoo. Okay.
Kwa hiyo ikawa ni simple, lakini kama ningekuta baadaye afu labda nimeingia nikakutana na lumba lingine, mimi sipendagi sana vita kwa mtu kumuuzi kwa makusudi.
Na watu we. So kuna uwezekano ukitoka hapa usiingie lebo nyingine kwa sababu huwezi mambo hayo.
Siwezi.
Hata kama lebo unaona kabisa strategy za biashara ziko vizuri.
Yaani hiyo lebo kama ikiingia basi mipango ya biashara iwepo, yani kwa nisiweze kukwazana na wale ambao waliokuwepo.
Sasa kukwazana ni kibinadamu.
Kibazani ni kibinadamu, lakini sitotaka kuwa leo na kesho nisikie mtu fulani anasononeka kwa sababu ya uwepo wangu mimi hapa.
Sasa K2GA bana, hii ni biashara.
Yeah.
Hapa WCB tunakutaka au KONDEGANG tunakutaka. Sasa inabidi tufanye hiki na hiki na hiki. Tuseme Ibra au Mbosso au nani amenuna huko kwenye lebo, lakini wewe unaona biashara yako na lebo husika ni nzuri.
Niko sawa, nitafanya kwa hivyo vitu ambavyo vipo nitafanya kwa sababu nishaingia kwenye biashara.
Ita
Lakini kama ikitokea nikasikia mwenzangu mmoja anasononeka kupitia mimi, nitafanya tu juu ya chini hadi huo usononekaji uishe. Nitamweka hata uwe kumweka tu karibu na wote kwa mimi bwana, mimi na wewe tusiwe achana.
Utafanya nini sasa? Utamshobokea.
Unaweza nisilete shobo, ila nikaweka ule urafiki wa ukaribu kwa hata kama kuna kitu moyoni mwake ahisi, mbona Taji yuko poa tu. Yes.
Okay. Nakuelewa. Nikiangalia Kings na lebo nyingine, naona kama nyinyi mnaishi kifamilia sana.
Yeah.
Lebo nyingine wamesimama kwenye mstari. Hii ni biashara, hiki ufanye hiki, hiki ufanye hiki. Unahisi kwako itakuwa rahisi kufanya kazi na lebo nyingine ambayo haishi kwa misingi ya kifamilia sana kama Kings?
Yeah, itakuwa ni rahisi. Mimi nikwambie kitu.
Itakuwa rahisi? Really?
Yeah.
Okay.
Kitu ambacho nimeishi kwenye mazingira mengi sana. Ambao naweza hapa sasa hivi naweza nikaishi na mtu yote, hata chizi nikaishi naye. Kwa hiyo utavokuja mimi nitakupokea. Si unaelewa? Na ndio maana nakwambia hata kama ningekuwa nina rafiki, nimefika hiyo timu pinzani nikakuta kuna mtu mmoja ananichukia, nitaweka tu karibu naye, nitaishi naye vile ambavyo anavyoishi.
Okay. Kwa sababu unaamudu kuishi mazingira yote.
Yes, mazingira yote naweza kuishi. Ndio nilivyoishi huko mtaani ambapo hivyo.
Nakuelewa.
Kwa kuna maisha yote ambayo ya kishua nimeishi, yale uswazi sana nimeishi, yale uchakaramu pia nimeishi. Yes, kwa hiyo naelewa. Yaani ukija vyovyote mimi nakupokea.
Okay.
Yeah.
Hivi lebo inakataza nyinyi kufanya interview kama hauna project?
Hapana, haikatazi. Ila inawezekana kwa wakataka kujua au kitu gani ambacho wanataka kuuliza, labda meneja anaweza akakuuliza. Huyu ana interview.
Meneja wako Rema? Okay.
Yes, Lema. Akauliza huyu sasa hivi ana wimbo.
That's nice.
Je, unataka kuongea naye nini? Si wewe kuna vitu unataka tuongee.
Lakini si unajua kama wewe ni content, wewe kama wewe.
Yeah, najua. Unataka kuongea nini? Sababu kwa hapo mwanzo yale matusi yale maneno mengi. Kwa hata interview pia hata manager akamwambia, interview sasa hivi usifanye bwana.
Maana utachanganyikiwa.
Utachanganyikiwa na hivi na hivi, kaambia mimi siwezi kuchanganyikiwa bwana. Ukija nitakupokea. Yes, kwa hivyo ikatokea kwa hivyo.
So sometimes huwa unatamani kufanya interview lakini management inakutuliza.
Yeah, kama kwa sasa hivi hata kama nitoe nyimbo, kama ikitokea kufanya interview naweza nikafanya. Kwa sababu hakuna ile, kuna wale mashabiki zangu kuna kiu chao kidogo kimekatika, kwa hiyo siwezi kuwakera wala siwezi kuwaboa. Na watu ambao wanataka vitu kutoka kwangu nitawapatia pia.
Oh yeah.
Yeah.
Unaridhika na utaratibu wa wewe kukutana na media pale unapotoa ngoma tu?
Inawezekana naridhika kutokana kwa kuna kitu nakipata pia kupitia nikitoa ngoma, nikifanya interview.
Okay.
Yes. Lakini pia kama sijatoa ngoma afu nakutana na media, inakuwa namza nikawa sina kitu chingine cha kuzungumzia sana. Sasa naweza nikazungumzia mambo ya watu au mambo yangu binafsi ambayo sio umbea, ambayo sio ambayo kitu ambacho kilichonifanya ujulikane kama K2GA.
Umbea.
Kwa hiyo sana sana nitazungumzia kitu ambacho kinachonijulisha mimi K2GA. K2GA ni nani? K2GA ni msanii. Sasa kesi K2GA anaweza unauliza, K2GA na watoto wangapi? K2GA si nini na nini? Hao watoto wanakujaje tena?
I'm about to come there.
Yeah, kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo napenda nikitoa kazi hata interview muda wote zifanyike sawa. Sababu naamini kwa kuna kitu tunakuwa na gain kwenye biashara yangu pia naiweka iko sawa, kwa kujulisha pia mashabiki wapi nilipofikia, wapi naenda hivyo.
Una gain pia. Nakuelewa.
Yeah.
K2GA, unatamani watu wakufahamu kama nani apart from music?
Wanifahamu kama mshikaji tu wa kawaida ambaye wakutana na mimi sio sababu kuna muda mwingine sipendagi kuwa kama K2GA. Muda mwingine mtu anaweza nikakutana naye akaona kabisa huyu ana ex kama sasa kimekutana na K2GA. Mtu yule nikikutana naye mimi mwenyewe kwanza naweza nikajishangaa, wewe tulia basi sio hivyo.
Relax man, it's me.
Mbona mimi ni mimi yani, lakini ndio hebu tuongee tu kawaida tuwe wana. Yes, napendaga iwe hivyo. Na hata mashabiki zangu pia napendaga niweke ni washikaji zangu ambayo kuna kitu chochote akiwa wanataka kuniuliza au kuniambia, wawe free tu.
Kuna kitu unakimiss kutoka kwa K2GA wa Ukonga kipindi hicho mpaka ambapo huyu mchezo wa UK ambaye yuko Kings amemnyang'anya yule K2GA wa Ukonga?
Kuna vitu vingi na vimisi, vingi sana.
Kimoja.
Kimoja kwanza nikopo na mimi nilikuwa napenda sana, nilikuwa napenda sana kucheza mpira kusema ukweli. Na nilikuwa captain pia wa timu yetu.
Kings wote mnacheza mpira? Jamani.
Unakasirika nini sasa?
Wote. We need different nini?
Sasa hivi kidogo ilipunguza, sio kama zamani. Zamani nilikuwa cha boli kabisa.
Yaani K2GA sijawahi kukuona hata uwanjani. Umewahi cheza hata Crown huko?
Ni siku moja nikicheza utaniambia kwa nini usiende timu gani uingie tu.
Nashangaa. Okay.
Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo nilikuwa napenda sana mpira, nilikuwa napenda sana kukaa na washikaji mida ya jioni kama vile saa 12, saa 11 kukaa na washikaji napiga story hivyo.
Gahawa fulani hivi.
Yes. Na wanangu wale ambao nilikuwa nacheza nao zamani, nilikuwa nakutana nao napiga nao story. Sasa hivi siwezi kukaa nao kama mwanzo.
Hivyo huwezi kabisa.
Nakaa nao hata jana juzi tu nilikuwepo.
Lakini hamkai sasa sehemu ambazo watu wanawaona.
Lakini sasa hapana, maskani pale pale naenda, naweza nikakaa na wasinijue.
Hawaji kukushangaa? Hawakujui? Unavaa kofia hivi?
Wananijua. Yaani labda wale wageni naweza wasinijue. Navaa kofia nakaa maskani, lakini sana sana jioni jioni usiku hamna sibishani sana sana, hapo ni swala tu mambo mengine tunaongea.
Ila unabishana?
Yaani kawaida, sababu nao washakuwa wakubwa. Kwa hata maongezi yetu sio kama yale ya kipindi kile. Kwa hiyo ni mazungumzo fulani ya kawaida tu.
Ubishi mwingi.
Bwana hivi na hivi sio.
Hivyo unashabikia timu gani?
Mi Yanga.
Yanga. Kwa Huko nchi za wenzetu?
Timu yangu sasa hivi ipo vibaya sana.
Manchester. Nitaka nikwambie hizo story za Manchester hawakuui ndugu yangu.
Sifuatilii na sina habari nao. Nipo kwa Yanga sasa hivi.
Jamani, yule baba mimi sijui mpira ila mpaka nimemjua jina Ten Hag. Anaitwa hivyo? Kocha wenu?
Mwache.
Afukuzwe abaki.
Wewe mwache. Mambo ya siachana nayo.
Niachane naye.
Tuje kwenye mambo ya Yanga hapa.
No, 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 tuzungumzie Manchester. Sema unapata good test kwa sababu huku inafanya vibaya, huku inakukomboa.
Manchester no. Sababu wewe timu sio zinafanya hivi.
Msimu ukigeuka Manchester inaweza ikaokoka.
Tumwombe Mungu.
Sasa Manchester mimi sijui mpira ila
Ya tumwombe Mungu. Ndio hivyo kitu tunapambana nayo.
Mungu asaidie.
Sitizame uje mpira sasa hivi. Nasikiza tu matokeo.
Kwa nini?
Uongo sana.
Kwa nini?
Basi tu.
Tazama mpira ndo wanachama huo.
Hapana. Yanga ikicheza na itizama kuna kitu napata.
Glory, glory,
Lakini sasa Manchester
inakuumiza.
sasa inanichanganya sana.
Na ndo timu yako sasa.
Ndio timu yangu lakini inanivuruga. Acha tu tuache. Hebu tuachane na hayo mambo kwanza.
So niambie, hivi hivi nakukata sana watu wakikuuliza hivi kwa nini wewe unaga collab na Alikiba? Jue to me it's too much questions.
Ai ni kati kabisa.
In real sense kwa nini hauna?
Naweza nikwambia ninazo.
Hazijatoka. Unajua wanavyosema hauna.
Hazijatoka. Issue nikwambie kitu. Ingawa watu wengi wanatamani sana hiyo collab. Naamini kila mtu anataka.
Imagine kila mtu nikipita kwenye nanili yako, kwenye posti zako naona watu wanasema wewe sasa kwa nini wewe hauachii collab? Wewe utakuwa umeondolewa. Wewe sijui collab na Alikiba. Unajua kila mtu ana collab na Alikiba.
Yes. Mimi natamani kitu wanachokifanya hivyo hivyo hivyo, lakini kuna siku moja tu hiyo collab tutakayoiachia.
Itakuwa noma.
Sijui itakuwaje. Naomba niyapige tu hatua zangu hapa. Kuna sehemu nifike pale barabarani nikipiga collab yangu nisogee kule. Nikipiga collab hapa hamna mtoto anayechelewesha.
Nani anaichelewesha? So wewe wala so yeye.
La sasa labda niseme mimi.
Manake ulivyosema nipige hatua zangu nimehisi kama unataka usionekane kama unapushiwa.
Mimi hapa. Yes, mimi hapa nahisi ndo nachelewesha. Kwa upande wangu mimi napenda nasema okay, kuna vitu, kuna hatua bidi nipige hapa.
Okay.
Alafu nikipiga na bigi naweza kuna viatua napiga pia vidogo vidogo, nikipiga na naruka pa itakuwa afadhali nimefika hapa. Lakini sasa nikianza sasa hivi nikipiga hapa hizi hatua za mbele hapa kuna mawili.
Kuondoka hapo itakuwa ngumu.
Unajua ukishauka na parachute unaweza kushangaa ukapatizama ulipotoka. Jamani ndio kule. Hiyo nao unachelewesha eh? Kwa muda wa kutizama kuna muda unatakiwa upige hatua mbele.
Yeah, sure.
Kwa hiyo acha nipige hapa saizi. Hata nikipiga hii bini hapo unapatizama kuna watu kadhaa hapa ndio tayari nishawapita.
In real sense, wewe na wao nani alitangulia kurekod collab na Alikiba?
Wow.
Wao. So wewe ulikuwa wa mwisho tu, ni kweli kweli hivyo.
Mimi ni wa mwisho mpaka kesho kutwa. Mimi huwaga mambo yangu huwaga nafanya taratibu.
Na wewe ndo hizo collab uli approach wewe au boss ndo aliona mbona wenzio wote nimefanya nao collab wewe?
Naamini. Mimi.
Wewe ndo uli approach.
Alafu mara nyingi anaziona ngoma zangu. Anazipenda hii ngoma inaipenda. Lakini sasa kuniambia bwana tuingie, alafu anajua mimi bwana sasa hivi sitaki kufanya collab na wewe brother. Kwa hata kuniambia ile bwana tuingie huko. Anaona, lakini kuna watu wakawa wakei bwana huyu bwana anaingia huyu bwana.
Alikiba.
Basi sawa tufanye, tunaweza tukafanya tukaeka. Yeye hata sijui ngapi.
So ziko kama ngapi? Wewe unatukosea lakini.
Mimi siwakosei. Ninachokifanya kwa mnawezekana hapa saizi nikafanya nyinyi afu mimi baadaye mkanikosea mimi.
Atusisupport. Una akili.
Kwa acha tu sasa hivi niwakosee, lakini acheni kwanza. Ni kuna vitu nafanya hapa saizi naamini. Na mpaka mwezi wa 12 tutapiga tena story hapa. Utaona hatua ambayo nitakayoipiga. Ni kubwa sana na kuna mashabiki wa wasanii wengine wajiandae.
Uambie mimi napendaga unavotoa maneno kama matamko mazito. Unaambia pale.
Yes, nipo Rick Media hapa. Kuna mashabiki wa wasanii wengine nitawaiba ndani ya huu mwaka mpaka mwakani kabisa, watakuwa mashabiki wangu ile kulialia kabisa, mashabiki lialia kabisa nao.
Can't wait. Man, can't wait. Unajua mimi napenda sana unavyofanya kazi zako, lakini kuna muda naonaga unakosea mashabiki zako unavokaa kimya.
Ni kweli, ni kweli.
Unajua we deserve back to back, unajua eh? Kwa sababu sisi tunakutambua wewe kama mwanamuziki. Kama unafuga it's okay, that's you.
Yeah.
Ila ulitutambulisha wewe ni mwanamuziki. Sasa ukikaa kimya ndo tunashindwa kuelewa bro.
Mwanamuziki. Huyu jamaa vipi?
Tukusupport wapi sasa? Maana ulituambia wewe unaimba.
Ni kweli, ni hicho kitu ambacho nakipambana nacho sana kila siku. Naambia hata kwenye interview zangu nyingine, hebu niulizeni kuhusu mambo yangu mengine.
Sasa mengine yapi hatuyajui?
Sasa yaani msiniulize kuhusu mambo yangu mengine, ili niulizeni kuhusu mambo yangu ya muziki.
Ah, okay. Ndio maana kuchezesha humu humu.
Najua na mimi sina kupigisha humo humo.
Au nimetoka hapo?
I can go further.
Yes, kwa hivyo najaribu kupambana huko, lakini najua kama nawakera sana. Nimewaambia mwaka huu mpaka mwaka unaisha, mimi nitawafurahisha tu mashabiki kwa staili yote, watacheka.
Alafu utawaiba.
Afu na mashabiki wengine wa wasanii wengine wajikaze sana wasanii, nitawaiba wasanii.
Kwa vita umetangaza vita.
Hiyo nimetangaza vita yangu, nimetangaza kwa utaratibu sana, situmii nguvu. Taratibu nawaambia.
Mwaka huu 2024.
Mwaka huu kuna mashabiki nitawaiba. Kwa hata wasanii wengine pia wajikaze kidogo tu. Yaani wajikaze sasa, sababu nitawapiga tu taratibu.
Ni hiyo kolabo tu na Alikiba au una magoma mengine
Sitoi kolabo na Alikiba mimi sio kwa mwaka huu.
Kwa mwaka huu?
Tutakutana mwakani.
Ah, we baba mbaya we. So umesema mwezi wa 12 tu hapo unaweza ukaachia hiyo kolabo.
Mwezi wa 12 nimekwambia na jambo na wasanii wenzangu na mashabiki zao nawabeba mpaka mwezi wa 12 ukishafika.
Wa mashabiki zao unawabeba.
Mwezi wa kwanza nitakuwa wa mashabiki zao watakuwa ni mashabiki zangu kulia lia. Yaani nisipotoa ngoma wanaweza wakaja mpaka Kings jamani hata yes hivyo.
So watakuwa namna hiyo, sio DM peke yake.
Watakuwa namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Hivi K2GA ulivyoachia singeli tofauti yake uliona nipi?
Tofauti niliyoona ni mziki ambao wa nyumbani. Na watu kweli wanapenda vitu vile wa nyumbani.
Kwa sababu ili trend ile ngoma.
Sana. Na naambia watu wa singeli pia wajiandae. Mimi nimekwambia tu sasa hivi. Wasanii wote. So hao wenzangu na mimi wala wa singeli wajiandae.
Ila hip hop wagusi.
Hip hop wote naweza nikaimba hip hop pia. Sio shida zangu hizo.
Hapana, achana na hayo mambo ndugu yangu.
Kweli.
Mwachie Fid Q ndugu yangu.
Kwani issue ni nini? Ni uandishi tu na jinsi gani ya kuflow.
Kwani wewe unaweza kuchana?
Mimi nisema naweza kuchana hapa kuna kitu wataniibia. Kwa sababu mimi nataka niwafanyie surprise pia.
Nitaka niseme give me some.
Ila kuna kitu nitawafanyia.
Nasemaga surprise kumbe huwezi kuchana.
La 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 la.
Waonyeshe. Waonyeshe.
Nataka ninase kama msanii fulani hapa, sitaki.
Msanii gani?
Sitaki.
Waonyeshe, hujui.
Mimi kweli siweza nikasema sijui, sio mtaalamu sana.
Lakini you can practice.
Sio mtaalamu sana wa hivyo vitu, lakini naweza nikasema sasa ni switch kwenye huko, nikaonekana pia ni tofauti na nikaonekana jamaa kumbe una kitu chengine.
Noma kabisa. Alafu kwa nini ukutupa?
Kwa nini hujafanya? Kwa ni mtu ambaye anatamani kufanya kila kitu ninachokifanya, hata huko nyuma labda nilipotokea. Nilikuwa natamani kila kitu ninachokifanya, kama kuna watu 100 wapo, yani mimi niwepo yani. Yaani katika watu 100, katika kutazama mimi utanikuta K yule pale. Si unaelewa? Yaani nisijifiche mbele ya watu. Ndio niko hivyo. Kwa maana hata nikifanya hip hop pia, ipo siku nikitoa nyimbo ya hip hop hapo, yes, ndio nikana kumbe jamaa ana kitu.
Okay. Noma kabisa.
Yes, inawezekana.